Lakini baadhi ya siri ndo kama tulivyosema awali, ukitutafuta, ukinitafuta, utavijua vingi ambavyo viko nyuma ya kamera. Utavijua vingi tu nyuma ya kamera, lakini kwa hapa utavijua vilivyokuwa mbele ya kamera ni hivi tu. Huyo ni ndege popo, tumemwongelea, anatumika pia katika kumchafua mtu. Kuna ndege mmoja anaitwa tetere. Wengi wanamuona tetere eti ana sudi ya mahaba. Wengi wanamuona tetere na sudi ya mapenzi. Tetere sudi ya mapenzi hana. Lakini hata kama tetere atakuwa na sudi ya mahaba, basi sudi yake ya mahaba itakuwa ndogo sana. Ila tetere sudi yake nyingi si nzuri, kwa sababu tetere anaishi kwenye miti, cha kwanza. Pili, tetere aishi mjini. Leo mchukue tetere hapo, utamfuga kwenye banda, lakini ukishamwachia nje na banda, si kama anaweza karudi hapo. Utakuta kwenye mapori makubwa milimani tetere. Furaha yake utaiona tu pale pindi unapokuwa umechoka, umekaa, unapita katika msitu, vile vijimbo vyake au vimlio vyake vya maliwazo, ndio sifa yake utakayempa niyo tu. Ndio maana watu wanamtumia tetere katika kumpiga mtu nuksi ya kumsafirisha. Usi analinga huyu. Nataka akakae kijijini, maisha yake kijijini. Rafiki yake huyu pori. Japokuwa kijijini pia ni maisha yanayoishi watu, lakini maisha makuu yako senta mjini kuliko kijijini. Sasa nuksi ya tetere huwa anatumika kwenye kumsafirisha mtu huyo ahame aende sehemu fulani, yani kumhamisha mtu bwana, hata katika uongozi fulani au katika kazi fulani au katika biashara fulani, kumsukuma, kumpa mtu sukumo ni nuksi pia hiyo. Sukumo ni nuksi. Kwa sababu kwa nini nasema nuksi? Leo upo sehemu fulani, una nafasi fulani, una heshima fulani, mtu akakufanyia jambo, ukatoka hapo ukaenda polini. Na kabla kwenda polini kwanza unaanza kupata kauli mbaya papa kwenye ofisi yako. Fulani bwana sasa hivi jeuri. Fulani bwana sasa hivi anadharau. Zitatokea nasaba nyingi tu. Lawama nyingi zitatokea. Hizo lawama zitakuwa ni moja ya nuksi. Hata yeye mwenyewe unalalamikiwa utajua sasa huu mkosi gani? Sasa mwisho hatima nuksi ni kuondoka kwenye kisehemu kile. Lakini kabla ya kuondoka lazima ukutane na maneno machafu, lazima ukutane na maneno mabaya, lazima ukutane na maneno ya dharau, lazima upate comment nyingi mbaya. Ni nuksi. Lakini mwisho utaondoka. Tetere anatumika katika nafasi hiyo kumsukuma mtu, nuksi ya kumuondosha mtu, kumsukuma. Huyo ni nani? Ni tetere. Wapo wengi ndege, lakini tutawazungumza hawa kwanza. Afu tuendelee kuomba dua, tutaongelea na wengine. Leo kuna ndege mmoja watu hawajui nasaba ya kumsoma, watu hawajui. Hawajui kumsoma. Ndege huyu ni bundi. Bundi ana siri nyingi kwanza. Ana siri ngapi? Ana siri nyingi. Bundi anatia nuksi. Na pia tukijaliwa salama siku zijazo tutakuja kumuongelea bundi. Tutakuja kumuongelea bundi katika maisha mengine siku zijazo. Tunamuongelea bundi katika maisha mengine na katika kazi nyingine. Lakini bundi kidogo ana kazi ya mchanganyiko. Na kuna watu wengine wanamuelewa vibaya, lakini hana ubaya kama wanavyomuelewa watu bundi. Lakini bundi pia huwa anatumika katika nasaba ya nuksi. Bundi ana kazi nyingi sana. Ana kazi nyingi. Lakini pia bundi nuksi yake, ukimtengeneza mtu katika mifumo ya wale watu wanaofanyia watu mambo ya nuksi, bundi ukichukua labda yai lake unaweza ukaliambia katika mifumo yako na likafanya unavyotaka kimfumo wa nuksi. Yaani bundi ni mdudu anasikiza wewe password yako nini. Huyo bundi japokuwa tupo katika somo la nuksi, lakini nakuhamisha kidogo katika mfumo wa maana, nakuhamisha kidogo afu nakurudisha tena huko. Huyo bundi wapo wanamtumia kwa utajiri. Huyo bundi wapo wanamtumia kwa biashara. Yai lake lina siri nyingi kwenye biashara. Kama unafanya biashara vizuri na unatengenezewa taratibu nzuri katika mfumo wa yai la bundi, Hakuna njaa utakayekuwa nayo kwa uwezo wa nani? Wa Jala Jalali. Kwa hiyo mimi niwaambie kitu kimoja, unaweza pia mtu akanuksika katika njia za kibundi. Leo pia tunamdadavua tena kunguru. Kunguru, kunguru yuko mjini, yuko vijijini. Kama kuna mtu alishawahi kumfuga kunguru kama anavyofugwa njiwa, basi huyo mtu ana uwezo. Sio kwa kumfuga ndani ya banda kukaa ndani, hivyo wako wengi tu kunguru, wakuwafuga hivi wapo wengi tu ndani ya banda. Nataka kunguru afugike akatembee na arudi. Alafu yule anapofugika anatembea na kurudi. Tuangalie sasa leo wewe utapomfuga kunguru katika sehemu unapokaa, utapendwa na nani? Wewe mfugaji kunguru, nani atakaye kupenda? Kwa sababu utatia tu hasara katika maisha yao. Mtu kanunua nyama yake kwa uchache, mtu ana kisamaki chake kwa uchache, biashara neema ya mfugo wako wewe kumharibia mtu faida zake ya maisha yake katika lishe yake, ndio pale tunapokuja kwenye nuksi. Sasa tumetoka kwenye mfananio, natoaga vionjo vya mfananio afe narudi kwenye mada yangu. Tuangalie maisha ya kunguru anaishi vipi. Mimi na wewe tumtizame kunguru anaishi vipi. Kunguru maisha yake ni maisha ya kutangatanga. Kunguru maisha yake anaishi kwa ajili ya kupola na kuiba. Kupola na kuiba ina maana gani? Unaweza ukashika kitu na akakipitia hewani kwa hewani. Kuiba ina maana gani? Umekiacha kitu uko ndani afikaje akakipitia. Sasa katika maisha yao ya kunguru ni mfano mfupi. Tunatoka katika maisha yake tunaenda kumpeleka sasa anatumikaje katika nuksi. Anatumikaje katika nuksi? Kwanza kunguru hapendwi. Yeyote atakayemshika kunguru utasikia maneno tu. Au mtu kachukua jiwe kampiga, kainama, kamtishia, kakimbia. Hana sudi ya kupendwa na watu. Tukiangalia hata katika zama kwenye vitabu vyetu vya dini, katika hadithi zetu, katika historia za Uislamu, katika historia ya matabaka ya njia nyingi tu, zama za kale, ndege huyu alipewa madaraka na Mwenyezi Mungu. Alishindwa kuyatumia madaraka vyema aliyepewa. Alivyokwenda ndo amekwenda. Sasa huyu huwa kuna watu wanaweza katumia yai lake, kuna watu wanaweza kumtumia mwenyewe kunguru ule, wakamuunguza ule kwa kumchoma, wakajua ule unga wake wa kunguru, unga wenyewe wa kunguru unauchukua na nini na nini na nini na nini na nini, unachanganya pamoja katika kumnuksisha mtu, ima mwanamke ima mwanaume. Basi amini, maisha atakaishi kunguru ndio maisha utakaishi wewe, ambayo utakayenuksika na kunguru. Kuna siri kubwa sana, lakini bila kusahau maneno haya, elimu na utambuzi, elimu na ugunduzi, elimu na kufahamu. Leo tumetambua kwa ajili ya kupitia elimu hii, leo tumegundua kwa kupitia elimu hii, leo tumefahamu kwa kupitia elimu hii. Kuna kijidudu kimoja kinaitwa nyauba. Na imani Wazalamu wengi wanamjua huyu mdudu, kinaitwa nyauba. Nyauba sifa yake nini? Kwanza ukimtumbua ananuka. Anaweza ukamtumbua hapa akanuka kimaili kirefu kidogo harufu yake. Au kama unamtumbua alafu unaenda sehemu kwa mtu harufu yake mbaya, nyauba. Nyauba yule anatumika vibaya sana kwenye nuksi ya kuwanuksisha watu. Ndio maana utakuta kuna jamii ya makabila kama Wazalamu wana kitu kimoja nakisemaga kwamba toka huko bwana, mwangalie unanuka kama nyauba, nenda nenda nenda, po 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 mtu. Sasa yule mdudu mwenyewe anapotemwa mate na watu kusema unanuka kama nyauba. Sasa leo hii wewe mtu akwambia unanuka kama nyauba, utampenda nani?
Atakayekwambia hivyo utampenda na wewe utapendwa. Kwa hiyo nyauba anatumika kwenye nuksi ya kunuksisha watu, ima watu wakamtengeneza katika nasaba zao wanazojua, wakakuundia vitu vyao wanavyojua, na akamtia huyo mdudu ndani ya vitu vyako, ukatupishiwa kwa jina lako. Kisha mtu ndo anajua aenda kuweka wapi sana, pale pale wapi anaenda kuweka. Alafu kama mtu atakuwa mgumu wa kuamini baadhi ya mifano hiyo, kama mtu atakuwa anakuwa mgumu baadhi ya kuamini mifano hiyo, leo nataka nitoe kimfano kidogo tu katika kukitoa hichi kimfano. Tupo katika elimu ya Nuksi, lakini nataka nitoe kimfano kidogo tu kwamba leo mtu anaingia porini anakutana na simba, alafu mtu anata silaha, simba mwenyewe anainama ule simba anaona aibu, anaondoka. Nini kilichotumika pale? Leo mtu anaingia porini bahati mbaya, au kalala kwenye pori bahati mbaya, snake anampanda, anamtoka yeye, aenda kumgonga mtu mwingine. Japokuwa kuna nguvu za Mwenyezi Mungu bila dawa zinafanya kazi kwa wakati wote, wala zizuiliwi na mtu yote nguvu za Mwenyezi Mungu. Lakini pia inafika kipindi hata mnyama porini au mdudu porini anashindwa kumdhuru mtu kutokana na mtu jinsi alivyojitengeneza katika mwili wake. Sengine katika kujitengeneza kwake alijitengeneza kupitia mnyama huyo huyo. Huyo mnyama alikutana naye yeye ndo alijitengeneza yeye katika mwilini mwake kupitia mnyama huyo huyo. Kwa hiyo mnyama yule hatakuwa adui kwake, ataona kama ni mmoja wa rafiki yake. Niwashukuru ndugu zangu, bado elimu ya Nuksi tutaendelea nayo kwa kipindi kijacho, lakini leo tumemalizia na hapa katika kipindi cha Nyauba. Tunapatikana katika namba hiyo nitakayetaja hapa 0677 6509 01. Endapo utapiga namba hiyo ukikuta inaita bila kupokelewa, basi ni changamoto za huduma za watu wa aina mbalimbali. Mawasiliano hayo kwa muda huo tunakuwa nayo mbali, lakini endapo utafanya subira, utapiga tena, basi utatupata katika mifumo ya WhatsApp, utatupata katika mifumo ya kawaida, utatupata pia. Msikose kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, YouTube. Andika Profesa Katasya. Pia tunawakaribisha ofisini kwetu kwa ushauri, kwa komenti zenu, kwa maoni yenu. Tuko pamoja. Ukitufata utatupata kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.